Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni time nyingine nzuri, of course tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa, ambapo kubwa kwa leo kunako Sport Leo ni saa 72 za moto kwa kocha wa Yanga. Hapa na mzungumzia Cedric Kaze, ambapo Yanga itarudi uwanjani kwenye mechi ya kombe la shirikisho. Hapa nazungumzia yale mashindano ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Ken Gold, na niweze kukumbusha tu kwamba bingwa mtetezi katika mashindano hayo ni klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na timu ya Yanga iliweza kujinadi ya kwamba watapambana kuweza kutoa taji hilo la Azam Sports Federation Cup pamoja na taji la Ligi Kuu ya Tanzania Bara, na mataji haya yote yanashikiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndio mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Sasa taarifa zinaeleza ya kwamba Yanga itarudi uwanjani kwenye mechi ya kombe la shirikisho dhidi ya Ken Gold, mchezo ambao utapigwa kwa siku ya kesho, kisha itahamisha akili na nguvu katika mechi mbili za ugenini zitakazochezwa ndani ya saa 72, ila rekodi za viwanja hivyo zinamtega kocha. Hapa namzungumzia Cedric Kaze. Jumamosi itaingia kwenye vita vya mashindano ya Azam Sports Federation Cup ikiwa uwanja wa Uhuru kuweza kuikaribisha Ken Gold majira ya saa 10 kamili jioni, lakini baada ya mechi hiyo itarudi kwenye ligi ambako wameweza kusisitiza msimu huu lazima kieleweke. Mchezo wa kwanza utakuwa uwanja wa Mkwakwani pale maeneo ya jiji la Tanga watakapo wafuata Coastal Union katika mechi itakayopigwa Machi 4, na ni siku tatu baadaye itasafiri hadi Moshi pale mkoani Kilimanjaro kuweza kuumana na klabu ya Polisi Tanzania kunako uwanja wa Ushirika. Katika mechi hizo zote mbili lolote linaweza kutokea kutokana na kuwa viwanja vigumu kwa Yanga, ambako msimu uliopita iliweza kuambulia sare kote kote, huku mchezo wa Moshi ukihitaji huruma ya marefa kwa kuokoa Yanga kwenye kipigo mbele ya mafande wa Polisi. Mara ya mwisho kushinda Mkwakwani ilikuwa Februari 3 mwaka 2015 waliposhinda kwa bao 1-0, lakini baada ya hapo wakatoka sare mbili mfululizo, kisha nyuma kidogo waliweza kulala kwa mabao 2-0. Ingawa Yanga imekuwa ikijipigia Coastal Union wanapokutana pale maeneo ya Dar es Salaam, lakini hesabu zao hutubuliwa wanapokutana pale maeneo ya Tanga. Achana na mechi ya Tanga, Yanga itaifuata Polisi Tanzania ambayo msimu uliopita iligoma kupoteza mechi kwa vinara hao wa msimu huu, kwani walitoka sare ya mabao 3-3 jijini Dar es Salaam, na mechi ya marudiano pale Moshi tuliweza kushuhudia sare ya bao 1-1 huku Polisi wakikataliwa bao jingine. Rekodi za viwanja hivyo viwili ndizo ambazo ziliweza kusababisha mabosi wa Yanga kuweza kuitisha kikao cha dharura wakizijadili, hasa ikizingatiwa mechi zao tatu zilizopita dhidi ya Mbeya City, Kagera Sugar na Mtibwa Sugar. Yanga iliweza kupata pointi 5 za jasho na damu, ambapo mshauri wa uongozi wa Yanga hapa anamzungumzia Senzo Mazingisa ameweza kuliambia moja ya chombo cha habari hapa nchini kwamba wanatambua ugumu katika mechi zao na kwamba wamekuwa na mikakati mizito kuhakikisha wanaondoka na pointi zote 6. Senzo aliweza kusema kwamba benchi la ufundi linatambua ugumu wa viwanja hivyo, akisema kwamba nikimnukuu alisema ya kwamba hakuna mchezo rahisi kwa Yanga, kila mechi imekuwa ngumu kwetu, lakini tunajua ugumu huo na tunajipanga kwa kila hatua kuhakikisha Hatuharibu hesabu zetu katika mechi hizo na zingine. Makocha wetu wanafanya kazi zao kwa makini katika kuandaa kikosi chetu. Tunafurahi kwamba wapo baadhi ya wachezaji wameanza kurejea kutoka katika majeruhi wakati tunaelekea kwenye mechi hizo. Hii kwetu ni kama taarifa ya kutupa gia ya nguvu. Kitu muhimu ni mashabiki wetu, wapo ambao wanasafiri na wengine ambao kila tunapokwenda waje kwa wingi kuwapa morali wachezaji wao. Alimaliza kwa kusema hivyo Bwana Senzo Mazingisa kuweza kuomba sapoti kutoka kwa mashabiki wa klabu hiyo ya The Young Africans. Na katika mechi ya awali msimu huu iliyopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga iliweza kushinda mabao 3-0 dhidi ya Coastal Union, ambapo ilikuwa ni mchezo wa mwisho kabisa kwa kocha Zlatko Krmpotić kabla ya kuweza kumpisha kocha hapa anamzungumzia Mrundi Cedric Kaze aliweza kuiongoza Yanga kuinyosha Polisi Tanzania kwa bao 1-0, na tunaona ya kwamba Yanga wametoka kuweza kusaka ushindi wa jasho katika mechi zao tatu za mwisho kunako Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo waliweza kukipiga dhidi ya Kagera Sugar. Tuliweza kushuhudia sare ya mabao 3-3, na mchezo mwingine ambao tuliweza kuona sare nyingine ni mchezo wao dhidi ya Mbeya City, ambapo tuliona sare ya bao 1-1, na ule dhidi ya Mtibwa Sugar, klabu ya Yanga ikiweza kuchomoza na ushindi wa mabao 3. Na mchezo zinazofuata ni mchezo wao dhidi ya Coastal Union kutokea pale maeneo ya Tanga, bila kusahau Polisi Tanzania kutokea pale maeneo ya Kilimanjaro. Je, Yanga wataweza kuvuna pointi 6 hizo au wataweza kuyeyusha? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kupita na maoni yako bila yana yoyote. Pia unaweza kulike story zetu, kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia hii ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa pamoja na kimataifa. Pia niweze kuomba tu, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Ulikuwa nami nauza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Spoti Leo. Bye bye.